Sasa mwenye sifa ya kumtolea Mungu ni nani?
Now, who has the praise of giving to God?
Mwingine anajikalia chini kwa sababu ana senti 50, anasema mimi sina kitu.
Others might be because they have 50 cents. They're saying, I have nothing.
Unacho.
You have.
Mungu anataka ufanye kwa uwezo wako huo huo.
God wants you to do according to your ability.
Siku moja Gideon alimwambia malaika, mimi ni kabila dhaifu, hatuna nguvu, ni nyumba yetu ni nyumba ndogo sana.
One day Gideon, he told the angel, I am a weak tribe. We are not strong. Our house is little among the houses.
Malaika akamwambia, enenda kwa uwezo wako huo huo.
And the angel told him, go with the same power that you have.
Wenye
We have leprosy.
ukoma wanne, kulikuwa kuna njaa nchi nzima,
The four leprosy. There was hunger in the whole country.
na neno la kinabii liko hewani
And the word, the prophetic word was on the air.
kwamba kesho majira kama haya chakula kitauzwa senti 50.
That tomorrow, see this season, the food will be sold 50 cents.
Mpaka mkuu wa majeshi akasema haiwezekani.
Even the chief commander said, this is impossible.
Neno likawa hewani, roho ya utajiri iko hewani, inasubiri iende kwa nani?
And the word was on air. The spirit of riches is on air. It's waiting to go to who?
Nani asababishe muujiza huu?
Who should cause this miracle?
Hakuna watu, hakuna watu maofisini, hakuna walio tayari, hakuna walio tayari kuriski maisha yao, hakuna walio tayari kuriski maisha yao kwa ajili ya muujiza wa mji,
No one. No people in the office. No people who are ready. No one who is ready to risk their lives. No one is ready to risk his life for the miracle.
muujiza wa nchi.
For the miracle of the country.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bible inasema kulikuwa na wenye ukoma wanne,
And the Bible says there were four lepers.
wamekalishwa njia panda, wamefukuzwa nje ya mji, nao wana njaa, miguu haina vidole,
They were sitting at the crossroad, chased out of the city, and they were hungry, and their feet did not have fingers.
hawawezi kutembea vizuri, hawana gari lolote, lakini wamekaa porini walikotupwa na watu.
They couldn't walk properly. They did not have any car, but they're staying in the wilderness where they were thrown with people.
Wakakaa wakasemezana, tukikaa hapa tuna njaa, tutakufa.
They said, and they talked to one another, if we sit here, we are hungry, we will die.
Tukirudi mjini nako kuna njaa, tutakufa vile vile.
When you go to town, also there is hunger. We will die altogether.
Kule ng'ambo kuna jeshi la maadui,
And there is the army of enemies.
wana chakula, basi tuende kwenye hilo jeshi.
They have food. Now let us go to that army.
Wakituua hata hapa tunakufa.
If they kill us, even here we are dying.
Oh yes.
Lazima uwe mtu wa maamuzi.
Amen.
You must be a person of decisions.
Leo unapochovya miguu kwenye mafuta, naiachilia roho ya maamuzi ya hali ya juu,
Today when you bath your feet onto oil, I release the spirit of decision.
maamuzi ya kufanya mapinduzi kwenye maisha yako, maamuzi ya kufanya mapinduzi kwenye familia yako.
Decision to make turnover in your life. The decision to make revolution in your family.
Oh.